Ya niseme katika msimu huu wa kuelekea mwishoni mwa mwaka huwa kuna sikukuu zile kubwa mbili za Christmas lakini na mwaka mpya. Kwa hiyo katika msimu huu wa kuelekea sikukuu za mwishoni mwa mwaka, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kwa kutambua kwamba Watanzania wanahitaji kupata muda wa kupumzika, ni nyakati ambazo Watanzania wanaokuwa wengi, watumishi hasa, wanakuwa ni muda wao wa likizo. Kwa hiyo sisi kwa kutambua thamani hiyo kama TANAPA tumeandaa kampeni maalum kwa ajili ya Watanzania ya kuwahamasisha watumie muda wao huu wa likizo kwa kutembelea hifadhi za taifa. Na kampeni hii ni maalum na itakuwa ina jina la Talii na TANAPA msimu huu wa sikukuu. Talii na TANAPA msimu huu wa sikukuu. Lakini tofauti na miaka mingine yote, mwaka huu tumekuja na kitu kipya tofauti kwamba zoezi hili kama TANAPA tutaliendesha kwa kushirikiana au kwa kushirikisha wasanii maarufu mbalimbali walioko hapa nchini ambao tunaamini kwamba kwa kutumia umaarufu wao, usanii wao, wana followers wengi na ni social media influencers wazuri, watatusaidia kwa kiwango kikubwa kuvutia au kuhamasisha Watanzania kutembelea hifadhi za taifa katika kipindi hiki cha msimu wa mwisho wa mwaka kupitia kampeni hii ya Talii na TANAPA msimu huu wa sikukuu. Na kampeni hii tunaizindua leo rasmi tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2019. Tukiwa hapa tunao wasanii hao na kwenda kuwataja sasa ambao watashiriki kwa namna moja au nyingine kuwahamasisha Watanzania katika hifadhi ambazo tumewapangia. Na niseme kimsingi kampeni hii itafanyika katika hifadhi kubwa sita hasa na ambazo ni hifadhi za Rubondo, Katavi, Ruaha, Mkomazi, Mikumi pamoja na Gombe. Na kila msanii hapa aliyeko hapa atakuwa amepangiwa hifadhi ambayo atakwenda kutumia nafasi yake kuwahamasisha Watanzania. Kwa hiyo niwataje kwamba mtu maarufu au msanii maarufu wa kwanza ambaye tutakuwa naye ni Bwana Idris Sultan. Yuko hapa na yeye ataendesha zoezi hilo kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 21 mwezi wa 12. Naomba kamera zielekee sasa kule kwa wasanii. Idris Sultan atakuwa balozi wetu kule Ruaha, lakini tunaye msanii mwingine ambaye kwa namna moja au nyingine leo hakuweza kushirikiana nasi lakini atakuwepo, ni Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto atakuwa balozi wetu kwenye eneo la hifadhi ya taifa ya Katavi na ataendesha zoezi hili tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2019. Lakini tunaye vile vile Nancy Sumari. Nancy Sumari, ambaye usimame wakuone. Huyu atakuwa balozi wetu kule hifadhi ya taifa ya Mkomazi na zoezi hili ataliendesha tarehe 28 kuwahamasisha Watanzania kutembelea hifadhi ya Mkomazi. Lakini vile vile tunaye Millard Ayo. Millard Ayo kama mnamuona hapo. Huyu akishirikiana na Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2018, wataendesha zoezi hili katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Kwa atakuwa Millard Ayo pamoja na Elizabeth Makune, Miss Tanzania mwaka 2018. Msanii Lulu Abbas, Lulu Diva. Nafikiri atafika kabla tujamaliza press conference. Lulu Abbas ataendesha zoezi hili katika hifadhi ya taifa ya Mikumi tarehe 21 mwezi wa 12 akiwahamasisha Watanzania katika maeneo hayo kutembelea hifadhi ya taifa ya Mikumi. Lakini naye atapata nafasi hiyo ya kuwa balozi wetu kuongoza uhamasishaji huu katika hifadhi ya taifa ya Gombe iliyoko mkoani Kigoma, na ataendesha zoezi hili tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2019. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kama nilivyosema, tunao wasanii hao.
Naitwa Millard Ayo, ni mtangazaji na mwandishi wa habari pia, na ni jambo la furaha sana kusema kweli siku ya leo kwa sababu tumekuwa tukijifunza mengi kupitia TANAPA. Sisi wenyewe pia tumekuwa tukijua mengi sana kuhusiana na mbuga zetu za wanyama na vivutio vyetu vya watalii. Lakini hatua ya TANAPA kutumia watu mbalimbali ambao wanaushawishi Tanzania ni jambo kubwa sana, na ni jambo pia la kupongezwa sana. Kwanza tunaipongeza serikali nzima kwa ujumla kwa kutambua pia mchango wa watu mbalimbali, wasanii mbalimbali na watu wengine maarufu Tanzania.
Na hii na uhakika itasaidia sana kukuza huu utalii, kwa sababu tunafahamu watu hawa maarufu ambao wamechaguliwa ni watu ambao wanafanya kazi zao na kuna idadi kubwa ya Watanzania ambao wanawaamini na wanawafuatilia pia. Kwa hiyo kupitia wao na uhakika vivutio hivi vitaonekana zaidi kwa Watanzania wengi sana, kwa sababu tuna sehemu nyingi sana Tanzania, na hiyo limekuwa likisemwa, tuna sehemu nyingi sana Tanzania, lakini nyingine hazijulikani. Yeah? Lakini pia hii pia iwe fursa kwa Watanzania wenzetu kuchukua nafasi za kutalii. Tumekuwa tunatoa pesa nyingi wakati mwingine labda kwenda nchi za nje, kwenye sehemu nyingine, kwenye nchi nyingine, Dubai au sio? Lakini kumbe inawezekana tungetumia pesa ndogo sana na tukaenjoy kuliko kabisa kwa hapa hapa Tanzania. Mimi mwenyewe itakuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda Rubondo, nimekuwa nikiisikia tu. Nishazoea kwenda Ngorongoro, Serengeti na Manyara, lakini itakuwa ni experience nzuri sana na nitawaonesha kila kitu, nitawachukulia na videos pia. Asanteni sana.
Nashukuru sana kwa kuweza kuchaguliwa kuwa ni mmoja wa watu ambao wanakuja kuhamasisha vitu ambavyo siku zote tutakiwa tu tunavifanya sisi wenyewe kwa wenyewe. Hata wanyama wenyewe naamini wanaweza kashtuka sana kuniona mimi Ruaha, kwa sababu sio kawaida ya watu kama mimi kutembelea. Hata wanyama wenyewe wanashangaa kila siku wanakuja wazungu nini, wanatamani na wao waone wenzao, wanajua yule nani, yule ni Nancy, yule ni Millard, tunamjua, tunamuonaga, lakini at least kunakuwa kuna ufamiliarity. Sio kila siku wanakuja tu watu wa nje tu, yule nani, Will Smith, lugha. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa sisi kwa wenyewe tuweze kufanya na kiukweli. Kwa hiyo inabidi tufanye sisi vitu vyetu sisi wenyewe kwa wenyewe tuweze kuvijua. Hata watu wakituuliza, sasa unakuta kuna mtu wa nje, mimi sasa hivi natoka naingia New York, namkuta mtu yuko pale mzungu, yani ananielezea vibaya mno kuhusu Manyara, mimi sijui lolote. Naanza kuelezewa na mtu ambaye ni mwingine tofauti kabisa. Kwa hiyo sidhani kama ni uzalendo ambao sisi tunaweza tukaujenga.
Kitu ambacho naweza nikasema hawa followers milioni 1 hawa ni watu, hawa ni Watanzania. Kwa hiyo hawa Watanzania milioni 1 na naamini watakapoenda kujifunza kitu kupitia mimi kwenda kuibeba hii TANAPA na nini na utalii wa ndani, naamini tutakuwa tumeongeza watu wengi sana katika kuimarisha utalii wetu wa ndani na katika kutangaza Tanzania yetu na mambo yake ya ndani. Kwa hiyo mimi nitakuwa kwenye mbuga yangu, nitawakilisha vizuri, na sio tu kwa ajili ya hili swala kwamba nimeitwa kwa kipindi hichi. My friend, nitaimba. Nitaimba na binadamu mpaka wanyama, mpaka wanijue.
Na nafurahi sana kuona wadogo zangu wanachukua nafasi ya kutangaza nchi yetu, especially upande wa utalii, na moyo wangu unakuwa unafurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho Watanzania wengi hatufanyi, especially kwenye generation yetu. Watu wanatuita the Instagram generation. Na nafurahi sana kwamba for the first time in our lives tuna watu ambao wako very strong, ama watu ambao wanaweza wakatangaza na kuhamasisha Watanzania kuvisit mbuga zetu wenyewe. So nafurahi sana kwamba mdogo wangu is a part of it, mdogo wangu Millard, Idris, Ruby, I'm very proud of you na nategemea mengi kutoka kwenu.
Na hifadhi nyingine kama Kitulo ambayo ni nzuri mno kwa watu ambao wanapenda maua kwenda kutembelea, ni baadhi ya hifadhi tu ambazo hazifahamiki vizuri. Lakini niseme tu kwamba kwa nini Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania linaendelea kutumia watu mashuhuri wa ndani, watu mashuhuri wa ndani kama tunavyowaona wageni wetu hapa, ni kwa ajili ya kuona Watanzania wajione kwamba wao wenyewe pia wana jukumu la moja kwa moja la kuona kwamba wanawiwa kuvitambua na kuvielewa vivutio vyetu ambavyo tunavyo. Na mashuhuri huu tunaozungumzia ni kwa jinsi mtu ambavyo amejiweka akaweza kuwafikia Watanzania wengi kwa shughuli anazozifanya ambazo ni nzuri katika jamii, taswira yake katika jamii na muonekano mzima, mbali na jamii ya Watanzania wanaoishi Tanzania, lakini pia wale ambao wanaishi nje ya Tanzania. Lakini hili ni la umuhimu sana na pia si la mwisho, ni la kuipongeza serikali yetu ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu amefanya jitihada kubwa za kuendelea kuboresha miundombinu